Ungeniacha nizungumze nimalize, na mimi nimekuomba wewe kama mfariji, hebu tusikilize tunasema nini, alafu baadaye utatujibu. Zetu wa damu, watu tuna machungu, na ninataka niwaambie viongozi wangu, hasa mkuu wa wilaya, unayo nafasi kubwa sana huko mbele. Jaribuni kumshauri rais kile kitu ambacho watu wanakisema, na msiogopeshe watu wasiache kuzungumza. Hamtaweza kutibu hili tatizo. Tatizo hili acheni watu wafunguke, wazungumze kile kitu ambacho wamekiona.
Na mtazamaji wangu, leo hii kumeweza kufanyika kongamano la mahojiano ya moja kwa moja. Kipande hicho cha video nilichoweza kukianzisha katika video hii ndiyo hali halisi iliyoweza kutokea baada ya kongamano la vijana walioweza kuteuliwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan kusikiliza maombi ya vijana Gen Z na chanzo cha maandamano yaliyoweza kupita kabla ya maandamano mapya. Hatimaye Gen Z mmoja ameonekana kufurahisha umati na kufurahisha idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania kutokana na ukweli aliyoweza kuuzungumza. Mtazamaji wangu, kabla tujaendelea na habari za sasa, ninakupatia ofa maalum. Unapotaka kununua data, dakika au SMS kwa bei nafuu kabisa, tumia paybill number 386868. Ni rahisi, ni haraka na ni salama. Paybill number 386868. Nunua kwa bei poa, tumia kwa uhakika, furahia mawasiliano yako kila siku. Na mtazamaji wangu, pia kabla tuweze kuendelea na habari hii, kwanza kabisa itaweza kuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike na kushare video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, kipande hicho cha video hivi sasa hatimaye ndicho ambacho kinazidi kugonga vichwa vya habari, kwani iliweza kuwa ni jambo nadra sana kwa vijana Gen Z kufunguka kwa aina hiyo. Hivyo basi wengi wameweza kufurahishwa na ujasiri wa kijana huyo kuzungumza na kueleza ni kipi ambacho kitaweza kufanyika katika Jamhuri ya Tanzania ili vijana Gen Z waweze kuona ya kwamba kilio chao kimeweza kusikizwa. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba vijana hawa Gen Z wanazidi kulilia ajira ziweze kuwepo katika Jamhuri ya Tanzania. Iwapo kutaweza kuwepo na ajira kweli, kwa njia moja ama nyingine, tutaweza kushuhudia vijana hawa Gen Z hawataweza kutoka katika kazi wanazozidi kuzifanya ili kupata kipato cha kukidhi mahitaji yao na waweze kuandamana. Hivyo basi, mambo halisi na ukweli wa mambo ni ya kwamba lazima uongozi wa serikali ya awamu ya saba hivi sasa kufanikisha moja ya ahadi ya uwekezaji ama kuweka ajira katika Jamhuri ya Tanzania. Ila kuna mambo mengine ambayo pia ni lazima yaweze kuzingatiwa, hasa swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi. Leo hii tumeweza kushuhudia mashirika kadha wa kadha ambayo yameweza kutuma ujumbe wa onyo kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na matamshi yake ya hivi karibuni katika hotuba yake alipokuwa akihutubia taifa, akidai kwamba kile kilichoweza kutumika na maafisa wa polisi iliweza kuwa mbinu ya kudhibiti watu waliokuwa na nia ya kupindua uongozi ulioko madarakani, jambo ambalo kila mtu anatofautiana nalo ama kutofautiana na kauli hiyo, ikilinganishwa jinsi ambavyo vijana Gen Z nia ya maandamano yao. Kwanza kabisa, maandamano yao yaliweza kuwa ya amani kipindi na wakati ambapo maafisa wa polisi walionekana kutumia risasi za moto badala ya hata kutumia vitoa machozi na pia gari la kurusha maji ya kuwasha kwa waandamanaji. Ila vijana Gen Z walipoweza kuona utumiaji wa risasi waliweza kuona ni hali ya hatari. Hivyo basi, jambo ama hatua iliyoweza kufuatia kwa njia moja ama nyingine iliweza kuwa kila mtu kwa upande wake kujitetea, hasa jambo ambalo liliweza kuchangia kwa vifo vya idadi kubwa ya vijana Gen Z. Hivyo basi, mtazamaji wangu, ni kweli iwapo vijana hawa Gen Z wataweza kuwekewa ajira kwa njia moja ama nyingine, Wataweza kusaidika pakubwa na hata maandamano hayatakuwa yakishuhudiwa. Vilevile suala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi, iwapo uongozi ulioko madarakani kwa njia moja ama nyingine utaweza kumaliza swala la maafisa wa polisi kutumia nguvu kwa waandamanaji badala ya kuwaimarishia ulinzi na usalama wao katika maandamano. Kutokana na maandamano hayo kuwa kikatiba, basi moja kwa moja kutakuwa na visa vya kutoelewana kati ya vijana Gen Z pamoja na uongozi ulioko madarakani. Sasa mtazamaji wangu, kiini na sababu kuu ya mkutano huo kufanyika ni kutokana na tetesi zinazozidi kuzungumziwa, zinazozidi kupangwa kuhusiana na maandamano ya tarehe 9 mwezi huu wa 12, kwani iwapo mtazamaji wangu kwa njia moja ama nyingine vijana Gen Z wataweza kufanikiwa kuandamana kwa mara nyingine chini ya mwezi ama miezi miwili, mtazamaji wangu, amini usiamini, uongozi ulioko madarakani huenda ukaweza kulazimika hata kusitisha uongozi huo na hata kuandaa zoezi jipya la uchaguzi mkuu, kwani itakuwa ikionyesha wazi kwamba ni sawa uongozi upo madarakani, ila wenye nchi ambao ni wananchi hawapo tayari kuongozwa na walioko madarakani, jambo ambalo litaweza kusababisha hata uchumi katika Jamhuri ya Tanzania kuanguka pakubwa mbaya kabisa. Watanzania hawatakuwa tayari kwa hali hiyo kushuhudiwa. Hivyo basi huenda maoni yakaweza kutolewa kwa zoezi jipya liweze kufanyika, na ndipo ambapo Chief Justice ataweza kushikililia taifa kwa muda hadi zoezi jipya la uchaguzi liweze kufanyika. Kwa kuwa uongozi wa serikali ya awamu ya saba unaweza kuamini na kufahamu hilo, ndipo ambapo tumeweza kushuhudia jinsi gani ambavyo katika siku za hivi karibuni wapo mbioni kwa ajili ya kujaribu kutuliza vuguvugu la vijana hao wa Gen Z, hasa kwa kongamano lililoweza kuteuliwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na pia hatua mpya inayozidi kuonyesha jinsi gani ambavyo huenda vijana Gen Z wakaweza kutulia ni kutokana na kile ambacho kinazidi kutarajiwa kiweze kufanyika katika maandamano yanayoratibiwa kuja tarehe 9, iwapo maafisa wa polisi hawataweza kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji, basi moja kwa moja huenda vijana Gen Z wakaweza kuandamana kwa maandamano yao ya amani kulilia haki kwa wale wote walioweza kupigwa risasi na kuaga dunia wakati wa maandamano. Basi moja kwa moja itakuwa ni ishara ya kwamba huenda uongozi wa serikali ya awamu ya saba hivi sasa upo tayari kusikiliza vilio vya vijana Gen Z, ila iwapo hakutakuwepo na hatua hizo, basi moja kwa moja itakuwa ikiashiria jinsi gani ambavyo vita upande wa vijana Gen Z, uongozi wa serikali ya awamu ya saba mbaya kabisa. Sote tunafahamu jinsi gani ambavyo chama Chadema kinazidi kujitenga na hali inayozidi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Tanzania. Sasa mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.